Hey, yo, what's poppin', what's poppin' everybody? I hope mko vizuri kabisa bwana watu wangu. E bwana, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa kabisa cha What's Poppin' ndani ya The Whip TV, where exclusive is our business. Au sio bwana? E bwana, mi wananitaga UNDERSQO, ama kama unaraka sana bwana, uweze ukaniita underscore. Asa niwakumbushe bwana kwamba kuna watu fulani hivi kwenye comment section hapo wameniambia kwamba bwana, mmeongelea wasanii wa Kenya na wa Tanzania ambao ni underrated, lakini sisi wa Uganda bwana mnatusahau. Asa nikamwambia nini? Usiwaze. Asa ujue nini bwana, leo tutakuongelea wasanii wa Uganda ambao wako underrated. Ndo mwanangu bwana asione kama yuko left out fulani hivi, au sio bwana? Bwana, sisi bwana kama What's Poppin', sisi kama Whip TV hatuchagui bwana, hatubagui sisi bwana. Ukisema kwamba tumekusahau ama tumekuacha bwana, sisi kama vipi tutafanya bidii, tutakuongelelea. Sasa huyu mwanangu fulani bwana pale kwenye comments bwana, huwa Uganda bwana, alivyosema kwamba tumewasahau, nikamwambia usiwaze sana ndugu yangu, si twavuka boda mbona. Sasa leo bwana tuko Uganda after kuongelelewa Kenya na wa Tanzania bwana, leo tuko Uganda. Sasa bwana, kuna dogo fulani pale Uganda yuitwa FreshKid. Bwana, usilolijua ni kwamba udogo bwana na miaka 10 tu. Dogo na miaka 10, lakini ni msanii mmoja hatari sana. Udogo anaimba, anachana, kwamba hata kuna wakati fulani hivi nadhani kama si mbunge ama sidhani kama ni rais, lakini kuna kiongozi fulani hivi alimwambia udogo bwana, mambo ya mziki bwana uweze ukaachana nayo kidogo hivi, uendelee na shule kidogo. Dogo manake alikuwa yasumbua sana. Ashafanyaga ngoma fulani inaitwa Bambi. Nadhani hiyo ndo ngoma ambayo watu walimjua nayo sana, inaitwa Bambi. Alafu akaja bwana dogo akafanya nyingine inaitwa Banteka. Banteka. Sijui wenyewe wanaipronounce vipi hiyo, lakini ni Banteka. Akaja akafanya nyimbo nyingine hivi kwamba anawapatia kama masomo fulani hivi, kisomo fulani hivi, ngoma inaitwa Usichoke. Ukienda ukifuatilia pale ndani ya YouTube na kwenye digital platforms utaipata pale, nyimbo inaitwa Usichoke. Sasa udogo bwana pia naye ana visangasanga vyake fulani hivi kwamba yani ana train boxing, ana train karate, kwamba yani hiyo ni ya protection. Sijui kama hiyo ni ya protection ama kwamba ndo career anayoitaka ukieka mbali mziki kidogo. Lakini udogo ujue kwamba ana miaka 10 lakini ana train huyu dogo, yani kwamba anazipiga sana ngumi. Dogo anaitwa FreshKid. Ni msanii mzuri sana. Nahisi kwamba pia naye tunaweza tukampa support ya kutosha kabisa, apate naye views zake za kutosha. Ndo afikie malengo yake. Bwana, tukiendelea ndani ya What's Poppin', tuko Uganda bwana. 256. Ndo kodi ya Uganda hiyo. Sasa kuna wasanii fulani hivi wanadada wanaitwa Kataleya and Kandle. Wanadada fulani hivi kwamba wana mionekano fulani hivi kwamba wanafanana kiasi hivi, wanafanana lakini kwamba hawafanani, yani wana miili kama imefanana fulani hivi. Sasa wanadada bwana wana ngoma yao fulani hivi ambayo ilienda sana, hiyo ngoma inaitwa Dumi. Dumi. Baada ya hapo wakaja wakafanya nyingine inaitwa Cholina. Sasa hii Cholina bwana inaandikwa Kyolina. Ni Kiolina lakini wenyewe si wajua Uganda pale bwana. Wenyewe wanasema Chiolina. Sasa wana ngoma yao fulani hivi ambao wameachia juzi tu. Haijamaliza hata wiki. Ngoma yenyewe inaitwa Nkunonya. Hii ni mpya kabisa. Pia wana ngoma fulani hivi walimshirikisha Kusa. Yule Kusa wa Tanzania. Ngoma yenyewe inaitwa Painkiller. Sasa mimi nahisi kwamba bwana madada wana potential kubwa sana. Manake nadhani management yao inaitwa Theron Music. Ndo walioassign wako under hiyo management. Sasa mimi nahisi kwamba madada bwana wakipewa support nzuri, watafika zile level za kina Sheebah, Sheebah Karungi. Kwamba watafika zile level za kina Juliana Kanyomozi. Tuwape support bwana madada ili wakaweze kuwa wasanii wakubwa na wafikie malengo yao pia nao bwana. Manake mziki bwana kama tunavyojua ni biashara siku hizi, au sio bwana? E bwana, what's poppin', what's poppin' everybody. Asa bwana, pale Uganda bwana, kama tulivyopata complain ama kama huyu fan wetu bwana alivyo comment kwamba bwana hamjaongelea Uganda.
Sasa tulivyofanya research zetu bwana, tukaona kwamba mziki kidogo pale Uganda kama umeenda chini fulani hivi, ndio maana tulitafuta wasanii na tukapata hao wawili ambao tunahisi kwamba wanafanya kazi nzuri, lakini recognition kidogo iko chini. Lakini hao wengine bwana wanafanya kazi nzuri, lakini pia at least yani wako wasanii wakubwa wakubwa ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwa leo tutakwamia hapo. Alafu bwana nikukumbushe kwamba bwana sisi tunaitwa What's Poppin ndani ya The Whip TV. Usisahau kutufuatilia bwana kila mahali, ndio jina tunalotumia hilo, The Whip TV. Subscribe na uambie wenzako kabisa kwamba The Whip TV bwana ndo habari ya mjini. Alafu mimi bwana wananiitaga UNDERSQO, ama kama una haraka sana basi uweze ukaniita underscore. Bwana nikukumbushe kwamba mi bwana natumia gas tu, kwa hiyo uweze ukanitisha na bei ya makaa. Until next time, bye.